Kwako na familia na watu wa Malinya, watu wa Ikolomani na Kakamega. Salamu na heri za rambirambi za Mheshimiwa Riggy G tumekuwa naye.
Mheshimiwa Matiang'i ako kule Meru, Bi Martha Karua na vile vile JB Muturi na pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tumeongea naye jana, ni rafiki wako sana. Atakuwa anakuja Kitale hii weekend, tuko na makumbusho ya rafiki yako Wamalwa kijana, lakini amesema pole zake nikuletee, na tunasema pole. Lakini kwa jambo ambalo ndugu yetu senator ameongea hapa, Kajwang', you have redeemed the image of Homa Bay County. I'm a product of Homa Bay County. Mimi nimesoma Gendia High, Kendu Bay in Homa Bay. Jamii yetu ya Wajaluo ni watu wakarimu, hawana ile tabia ambayo tumeona juzi Mheshimiwa Edwin Sifuna kina Orengo wakiingia Homa Bay. Sababu hii Nyanza ndio imepeana some of the greatest defenders of democracy. And also Nyanza has paid the highest price in terms of assassinations, political assassinations, watu waliopigania demokrasia. Tuwe na uhuru wa fikra na usemi, tuwe na uhuru wa kwenda popote Kenya kuuza sera zetu. So Homa Bay County and Nyanza should be the last region to practice politics of intolerance, to actually try to prevent others coming to your region to sell their agenda and their ideas. So Kajwang', nataka nikushukuru. This is the progressive leadership we want to see in our country, sobriety and maturity and hygiene in our politics. Lakini vile vile wenzetu ambao walihusika, we are saying the buck stops not with Gladys Wanga governor, not with Dr. Oburu, not with the people of Nyanza. The buck stops with the President of the Republic of Kenya, and that is William Samoei Ruto. Na ndio sababu tumeambia rais wa nchi hii, wewe ulitoka Hague sababu ya yale yalifanyika 2007 2008, damu iliyomwagika, watu waliouawa. You are indicted at the Hague because of crimes against humanity, because of violence, because of what we have seen in Homa Bay, yale tumeona hapa Malava, nikiwa na ndugu yangu Khalwale. Mimi na huyu Khalwale karibu tuuawe Malava, gari zangu zilichomwa hapa Malava, vijana waliuawa, damu ikamwagwa hapa Malava. Tukienda Kabuchai kwa majimbo, watu waliuawa kwa by election ya Kabuchai. Kasipul Kabondo, watu waliuawa. Tukienda kule Embu, watu waliuawa. How much blood do you want to shed, Bwana Ruto, for it to be enough for you? Haya ndio tuko tunasema enough is enough. You've shed enough blood and you must go home one. You must go home one. Umeshindwa kudhibiti mambo ya afya, you must go home one. Elimu imekushinda, you must go home one. Utawala umekushinda, you must go home one. Uchumi umekushinda, you must go home one. Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa mheshimiwa. Sasa nataka kukaribisha mwenzangu mwenye atanisaidia animalizie hii kipindi, lakini kabla ya hiyo, mkubali, kuna msichana yangu hapa anataka kuwa MCA hapa Idakho East, anaitwa Maxine Khasoa. Maxine Yulalish. Haya, punga. Number 2, kuna mheshimiwa wetu nominated MCA, my sister in law hapa Idakho Central, anaitwa Ann Mlwale Maliho. Alafu kwa heshima ya mwisho, naomba jamii ya bibi yangu wenye mmetoka Kitale, mliingia na mabasi zenu kama tumepita your level, muinuke wageni kutoka Kitale na kutoka Narok. Kitale, Narok, mmeenda lunch, muinuke. Eh? Where are they? Thank you very much. Thank you very much, Likuyani, Kitale. Shukran. My wife is a Maasai. That's why she's called Sekayen. My wife is from the Sengwer community. Huyo kijana mwenye amezungumza hapo with a deep voice ndio Laibon mwenye alinisalia. Mheshimiwa Osotsi, naomba uje unisaidie ukaribishe The sixth President of the Republic of Kenya, Edwin Watenya Sifuna.
Ayaya. Ekhwibowa khwinale munda kumukoye. Ekhwibowe mukoye munda. Baluya bange khwibowe mukoye munda. Khwibowe mukoye munda. Baluya bange khwibowe mukoye munda. Ekhwibowe.
Familia ya Mama Gloria ikiongozwa na seneta mwenzangu Boni Khalwale, viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna the sixth, na watu wote, Mrembe Mwesi, hebu nione salamu ya Mama Gloria. Asanti sana. Mimi ndio Osotsi, seneta jirani wa kaunti ya Vihiga, na niko hapa kama nyinyi kusema pole kwa ndugu yangu mkubwa Boni Khalwale. Sisi kama jamii tumehuzunika sana kwa sababu ya kifo ya Mama Gloria. Vile mmesikia ukarimu wa Mama Gloria, amekaribisha watu wengi kwa hiyo boma yake, na pia alikuwa mtu wa karibu sana wa Mheshimiwa Boni Khalwale. Kwa hivyo Boni, kwa niaba yangu, familia yangu na watu wa Vihiga County, tunasema pole. Tunasema pole kwa kupoteza mke wako. Jambo lingine, Mheshimiwa Boni Khalwale ni rafiki mkubwa sana wa watu wa Vihiga County. Na mimi najua watu wa Vihiga County, wale wa asili ya Vihiga County, wako hapa Kakamega County wengi. Mkiona huyu Boni Khalwale, mjue yeye ni rafiki yenu. Kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa kule kwa Senate tukibadilisha ile formula ya kugawanya pesa. Tuna kaunti 12 zile ndogo ambazo zinapata hela kidogo sana na haziwezi zikapata pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo. Boni Khalwale yeye ni senator wa Kakamega County, ni kaunti ambayo inapata hela mingi, lakini alijinyima akatetea sisi wale wa kaunti ndogo tuongezwe pesa, na akatusaidia tukabadilisha ile formula ya revenue.